Kabla hata ya usajili kumeanza kuwa na vimbwanga vya huku na kule kwa hizi timu kubwa hapa nchini Tanzania kama tatu hivi, ukizungumzia Simba, Yanga na hata Azam. Kutoka pale Chamazi umekuwa na viwewe kidogo hata kabla ya dirisha kubwa la usajili lenyewe halijafunguliwa. Na ukumbuke tu Mheshimiwa Rais kwa heshima yake kubwa ambayo wana michezo wataendelea kumpa ni pamoja na kuifungua pia michezo kuanzia Juni mosi, lakini ratiba ambayo imepangwa itaanza Juni 13 kwa mujibu wa TFF, wizara na baada ya TPLB kama sehemu pia ya bodi kuweza kukaa na kuona namna gani ya kuliweka hili swala sawa. Kupata nyota hawa msimu ujao ni kuboresha vikosi vyao pia ambao Simba wanaweza kuwahitaji, kwa maana kwamba pande zote mbili yako baadhi ya majina ya nyota ambao wanawapasua vichwa ama wanapasua vichwa timu hizi mbili tatu tofauti tofauti, Simba, Yanga na Azam, ambao kama watapata nyota hawa basi itakuwa ni shughuli kweli kweli, kwa sababu wameingia vitani kuweza kuwahitaji. Naelezwa kuwa kila mmoja kwa wakati wake anafanya mpango wake ili kumpata ama kuipata saini ya mchezaji mmoja. Iwapo mambo yatatiki, basi anaweza kuibuka ndani ya timu moja kati ya hizi tatu msimu ujao, na ni kutokana pia na benki zao ama mifuko yao namna ambavyo imetuna, hali inaweza kuwa tete. Ni majina kama 11 hivi na ni wachezaji wengi wanaonekana kuwa wa Tanzania, na mmoja ni katika hao ni Lusajo Relantus ambaye anatokea pale Namungo, ni mshambuliaji, ameweka pia kwenye ama ameingia kwenye rada za Young Africans na Simba, nao wanatajwa pia kumwinda ama kuiwinda saini yake, ambaye mpaka sasa pia kabla ya ligi kuendelea na mabao 11 ambaye ameweka kambani na amekuwa sehemu ya msaada mkubwa mpaka Namungo kwa nafasi ya tano, nafasi ya nne wakiwa na alama 50, ikiwa ni tofauti ya alama 1 dhidi ya Young Africans, tofauti ya alama 4 dhidi ya dhidi yao na Azam, lakini ikiwa ni tofauti ya alama 21 dhidi yake na Simba anayeongoza akiwa na alama 71 kibindoni katika ligi kuu Tanzania bara. Lusajo amekuwa kwenye rada kubwa sana za kutazamwa na klabu zote hizi kubwa, ikiwa ni pamoja na uwezo wake mkubwa alionyesha, lakini pia kiwango chake cha kujituma uwanjani kimeweza kumweka kwenye rada kubwa. Lakini mchezaji mwingine ni Yusufu Mhilu, mshambuliaji wa Kagera Sukari, jina lake limetajwa pale Jangwani, timu yake ya zamani ambayo ilimwacha ama kwa misimu kama mitatu nyuma ama miaka mitatu nyuma, wakati timu ikiwa chini ya mwalimu Mwinyi Zahera, wakati anaichukua ile timu mikononi mwake. Miongoni mwa wachezaji ambao waliachwa mapema alikuwa ni Yusufu Mhilu, ambaye kwa sasa hivi ama baada ya kuachana nao aliondoka moja kwa moja na kujiunga na Ndanda ambako alikipiga pale. Mara baada ya hapo Mecky Maxime alimuona na kumchukua na kuanza kufanya naye kazi pale Kagera Sukari, ambaye sasa hivi amekuiva kweli kweli, na ndio maana hata Young Africans chini ya kocha Luke Mel pamoja na mwenzake namzungumzia kocha msaidizi Charles Boniface Mkwasa, wanaona uwezekano wa yeye kuweza kumrejesha pale Jangwani, hasa kipindi cha dirisha kubwa la usajili kutokana na mapungufu alionayo. Amekuwa kwenye kiwango kikubwa sana Mhilu, pamoja na kile ambacho ameweza kusaidia pia Kagera Sukari kwa kwenye nafasi nzuri mpaka sasa hivi na kuendelea kutengeneza moja kati ya interval kubwa ambayo inawezekana pia na msuguano wa namba. Kama Kagera Sukari watashindwa kuendelea kumbakisha, manake itabidi wamuuze kumrejesha katika timu yake ya zamani Young Africans, watoto wa Twiga na Jangwani. Lakini upande mwingine itakuwa hili ni moja kati ya kitu ambacho umekisikia kwa sababu ya kile ambacho amekuwa akitajwa nacho kutokana na umahiri wake, lakini kutokana pia na nafasi ambayo amekuwa akiitumikia, lakini kutokana na namna ambavyo ametajwa na klabu zote hizi tatu kubwa hapa nchini. Nazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ni beki chipukizi kutoka Coastal Union, lakini pia nazungumzia bado kwa Kwani Tanga na timu ya taifa Tanzania Taifa Stars ametumikia kwa kiasi kikubwa na nafasi aliyoipata ameifanyia kazi kwa kiasi kikubwa, lakini pia amekuwa kwenye midomo ya nyota hao wengine ambao wanatoka nafasi hizo hizo za beki wakati akiwemo kina Erasto Nyoni, kina Kevin Patrick Ondan, kwa maana kwamba wamemzungumza kwa mazuri, wamemsifia, lakini pia wakidai kwamba ni mtu ambaye anapokea maelekezo hata pale ambako anakuwa anapewa maelekezo na watu ambao anacheza nao. Kwa hiyo ni miongoni mwa mchezaji ambaye anaweza kadumu kwenye timu nyingine yoyote kubwa hapa nchini Tanzania. Bakari Nondo Mwamnyeto anatajwa na Young Africans, anatajwa na Azam Football Club, anatajwa na Simba, lakini klabu zote hizi mbili kubwa, hawa kongwe Yanga pamoja na Simba wamekuwa wakitajwa zaidi, lakini ushindani wa fedha umeanza kuingiwa mara baada ya hizi timu tatu sasa kuingia vitani, ambako inadaiwa Young Africans mpaka sasa wameshasogeza hadi milioni 130, lakini kila timu inakwenda inapanda juu ya mwenzake. Ukiambua 150 inapendeza zaidi, itategemea ni nani atakayerusha dau hilo. Imekuwa kama mnada sasa, na ili tunasubiri kuweza kuona nani wa mwisho kufanikiwa kwenye hili. Kila mmoja anataka kufanikisha hili, kwa sababu ni mchezaji muhimu, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye pamoja na timu zote kuweza kumhitaji, lakini hata akipata nafasi anaweza akatumika vizuri sana. Mjadala huu umekuwa mkubwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, umekuwa mkubwa kwenye maeneo mbalimbali ya wadau wa michezo, umekuwa mkubwa pia kwenye maeneo mbalimbali ya watu ambao wanahusiana na haya maswala. Kwa hiyo pia tunasubiri kuona nani atakayefanikisha swala hili. Lakini pia mwingine ni Cleophas Mkandala, kiungo wa Tanzania Prison wa Jela Jela, anaweza kuingia katika rada za Young Africans pamoja na Azam. Yanga na Azam wameingia kwenye rada za kumsaka Cleophas Mkandala, kiungo huyu wa Tanzania Prison, ikiwa ni baada ya uwezo alioonyesha ikiwa na timu hiyo ya kule yenye makazi yake kule Mbeya, na kwa kiasi kikubwa ni kutokana na kiwango kikubwa alichokionyesha katika msimu unaomalizika kwa hivi sasa wa 19-20 kuelekea 20-21, lakini pia kupitisha dirisha kubwa la usajili ambalo litaweza kufunguliwa mwezi Juni au mwezi unaofuata kutokana na mpishano wa ratiba zilizopo, na kwa kiasi kikubwa ni kutokana na ligi kuu itakuwa inachezwa kipindi hicho, lakini uongozi utaendelea kufanya kazi ya ziada kuweza kuona namna gani kuweza kuwapata. Unadhani Young Africans au Azam, nani atakayefanikiwa kumnasa Mkandala ambaye amekuwa kwenye uwezo mkubwa sana Cleophas kipindi akicheza pale Tanzania Prison? Kama unafuatilia ligi kuu vizuri utakuwa umeshakwisha kuwa na uwezo wake. Lakini mwingine ni Hassan Kabunda, miongoni mwa wachezaji ambaye amekuwa na uwezo binafsi pale KMC, licha kwamba timu yake haijaa kwenye kiwango kizuri sana msimu huu. Winga hatari wa KMC ambaye anatajwa kuingia kwenye anga za Young Africans na za Azam. Sasa hivi Yanga na Azam wameingia kwenye ushindani mkubwa, na hii inatajwa ni kwenye msuguano wa kifedha ambao kwa kiasi kikubwa pande zote mbili zinaonekana kuwa vizuri. Upande wa Young Africans wanaonekana kuimarika zaidi kutokana na upande wa GSM kuweza kuwawezesha na kuwaimarisha vizuri katika masuala ya financial, lakini pia Azam tunafahamu vizuri ndo matajiri wa Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa chini ya Bakhresa, na wamekuwa kwenye uwezo huo mkubwa ikiwa ni pamoja na kumiliki uwanja wao binafsi, ikiwa ni timu ambayo imepanda na kuweza kuwa na maendeleo makubwa tofauti na timu zingine kongwe ambazo maendeleo zimeanza kuyapata kwa siku za hivi karibuni. Na ukiangalia Yanga ndo hao wanaingia kwenye mabadiliko, lakini Simba ndo ameshaingia kwenye mabadiliko. Kwa hiyo nadhani taratibu soka linaanza kupata ladha yake kwa kiasi kikubwa, timu zingine zenyewe pia zinaendelea kujiimarisha kuona namna gani ya kuwa kwenye vile viwango. Kwa hiyo Hassan Kabunda, kiungo wa KMC, anatajwa pia kuingia kwenye anga za Young Africans na Azam, na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinamfanya kuwa na thamani nyingine ama kumuongezea thamani sokoni. Tofauti na hapo kwamba mkataba wake unamalizika pia msimu huu dhidi yake na KMC. Kwa hiyo pia inaendelea kuongeza chachu ya kuonekana ni kwa kiasi gani inawezekana yeye akaendelea kuwa na uwezekano mkubwa wa kujiunga na klabu mojawapo kati ya hii, endapo mojawapo kati ya hii itaweka dau mezani na dau linaloeleweka. Daniel Mgore, kipa wa Biashara United, huyu anatajwa pia kuingia kwenye anga za Azam Football Club. Na Lambalamba Chemazi ambaye Razak Barola miongoni mwa magolikipa ambaye pia ameonyesha uwezo wake mkubwa licha ya kwamba ameonekana kama kuzidiwa na majukumu kutokana na kwamba mechi nyingi amekuwa akicheza, lakini pia mchezaji huyu namzungumzia golikipa Daniel Mgore amekuwa kwenye kiwango kikubwa kizuri ambacho kwa kiasi kikubwa ameifanikisha Biashara United kutoka nafasi ya 10 kwenye ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye michezo 29 aliyoshiriki amepoteza michezo 9 pekee. Kwa hiyo inaonyesha na kiwango kizuri zaidi cha kuendelea kuonesha kuendelea kujiimarisha zaidi katika ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia kuendelea kupata nafasi endapo hata akipata nafasi kwenye timu hizi kubwa tatu hapa nchini Tanzania, bado ana uwezekano wa kuendelea kucheza na kuendelea kuwaweka bench baadhi ya magolikipa akiwemo akina Manula, wachezaji kama kina Razak Barola, upande mwingine huko Young Africans, wale ambao watakuwa na suasua mara nyingi anaweza kaweka bench. Lakini ukiachana na huyo, kuna Waziri Junior ambao Football Club anatajwa kuingia kwenye anga za Young Africans, ambaye pia ni moja kati ya wachezaji ambaye ameonyesha kiwango kikubwa licha ya kwamba msimu uliopita hakuwa vizuri sana, lakini msimu huu amerejea na ana mabao 7 akiwa na Mbao Football Club, licha kwamba Mbao inapumulia mashine ya kuweza kujinasua kushuka daraja kutoka kule mitaa ya Nyamagana pamoja na CCM Kirumba. Kama atafanikiwa kuweza kujinasua, basi hili nalo ni jambo ambalo linaweza likamsababisha kuweza kujikusalia, lakini kama timu itashuka daraja, kuna uwezekano mkubwa kujiunga na timu yoyote kati ya hizi ambazo zinamwania. Lakini kwa upande mwingine, Bigirimana Blaise kutoka Namungo anatajwa pale Jangwani kwamba ni miongoni mwa sehemu ambazo zinaweza kuwa na manufaa makubwa juu yake endapo kama zikimnasa, kwa sababu Young Africans wameonekana kuhitaji kufanya marekebisho makubwa chini ya kocha Luke Mel, ambaye wakati wa mahojiano katika mechi kadhaa kabla hajafanya sajili alidai kwamba miongoni mwa wachezaji alionao sio chaguo lake, kwa hiyo hata matokeo anayopata yanaendana na kile alichonacho. Kwa hiyo yote kwa yote anataka kufanya marekebisho kuweza kuwa prove what wrong, kwamba anaweza kufanya zaidi ya hichi ambacho ameweza kufanya mpaka wakati huu. Lakini upande mwingine ni kutoka pale Coastal Union tena, Ibrahim Ame, pacha wa mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni beki huyu anayetajwa pale Msimbazi na Jangwani, ambao wamekuwa ni mabeki wawili pacha, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Ame, ambao wamekuwa na kiwango kikubwa sana. Na ikumbukwe kabla ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuwa maarufu na uwezo mkubwa pale Coastal Union, alikuwa akiongoza na alikuwa maarufu zaidi alikuwa ni Ibrahim Ame, lakini mara baada ya kuja wameshirikiana vizuri na kiwango chao kimeendelea kuimarika kadiri ya siku zinavyosogea mbele, na hivyo ameendelea kuwa kwenye wakati mzuri zaidi pia wa ushirikiano wao baina yake na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ibrahim Ame ni miongoni mwa mabeki wazuri watulivu ambaye kwa mara zote amekuwa akitenda kazi yake kwa utulivu wa kiasi kikubwa, na utulivu unaoona kwa Bakari Nondo Mwamnyeto mara nyingi umekuwa ukitengenezwa ama kuimarishwa zaidi kutoka kwa Ibrahim Ame. Kwa yoyote kwa yote wanategemeana, na kama kuna timu ambayo itaweza kufaidika kwa msimu huu ni timu ambayo itawapata wachezaji hawa wawili, mabeki hawa Ibrahim Ame pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni mtazamo wangu tu, lakini nimeshakwisha kuwatazama kwa mara kadhaa katika michezo kadhaa ambayo Coastal Union imeshiriki ikiwa na timu kubwa, wamekuwa na ushirikiano wa kiwango cha juu. Kumbukwe kitambaa cha timu anacho Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini mara zote nidhamu amekuwa akiilinda Ibrahim Ame. Jonathan Nahimana huyu anatajwa pale Msimbazi, mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa pia kwenye rada za timu mbalimbali hapa nchini ikiwemo Kagera Sukari, lakini na timu zingine mbalimbali. Lakini Simba Sports Club ni kama wameingilia kati kwa Jonathan Nahimana, ambaye huenda hili pia likawezekana kama Simba wataweka manani na kitita cha fedha watakachokiweka mezani au kwenda kuvunja benki yao kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakamilika. Wa mwisho kwenye 11 ya wachezaji ama majina ya wachezaji ambao wanaipasua vichwa timu hizi hapa nchini Tanzania ni Lucas Kikoti, kiungo wa Namungo, jina lake linatajwa zaidi Simba, huku Young Africans pia wakimtazama kwa ukaribu. Kikoti amekuwa kwenye ukaribu pamoja na vyombo mbalimbali vya habari kutokana na uwezo wake mkubwa na umahiri wake wa uchezaji katika eneo la kiungo ambao ameweza kulidhihirisha katika michezo mbalimbali ambao amecheza na timu zote hizi kubwa. Baadhi ya wachezaji wamekuwa wakionyesha umahiri wao ikiwa ni mara baada pia kucheza na timu kubwa hizi za Simba, Yanga, Azam, na mara nyingi wamekuwa wakicheza kufa au kupona ili kuweza kuonyesha uwezo wao mkubwa hata pale ambako timu zinafikiria kusajili isiwe kuja kuwasahau kwa sababu ya uwezo wao mkubwa ambao waliweza kuwasumbua. Huwa mara nyingi ndivyo kazi inavyokuwa. Yote kwa yote, karibu tena, hakikisha kwamba una subscribe. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV unaopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari kwa undani kupitia hapa Dream Online TV kupitia dawati la Dream Sports. Mimi naitwa Kevin Novati, kwa niaba ya wenzangu wote ambao wameandaliza taarifa hizi, Rehema Kabishe na wengine wote kupitia taarifa hizi mbalimbali, nikwambie hakikisha kwamba una subscribe. Baada ya hapo utakuwa sehemu ya familia kubwa, lakini pia acha maoni yako kuhusiana na majina haya 11 niliyoleta kwako. Nadhani watakuwa ni wachezaji sahihi wa suluhisho kwenye timu hizi mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwahitaji.